Hivi ndivyo ambavyo mawasiliano ya simu yanaweza kuboresha uhusiano wa kimapenzi wa wapenzi waliokuwa mbali. Kuwasiliana kwa njia ya simu ni moja kati ya njia bora kabisa za kuboresha uhusiano wa wapenzi walio mbali. Mwenzi wako anapokuwa mbali na wewe, kwa kutumia njia hii unaweza kumsogeza karibu yako na kufurahia uwepo wake. Unapompigia simu, lazima maneno yako yawe laini, zungumza naye kwa unyenyekevu na kumtia hamasa ya kuzidi kuzungumza na wewe. Kadhalika, unapaswa kumtumia meseji tamu za kimapenzi. Kumbuka, tungo za mahaba, maneno ya utani, vichekesho na kejeli ni kati ya vitu vya kufurahisha ambavyo vikifanywa humfanya mwenzi wako azidi kukupenda na kukutunzia penzi lako. Unaweza kumtumia meseji nyingi kadri uwezavyo, lakini muda na majukumu vinaweza kukufanya uamue idadi ya SMS utakazomtumia mpenzi wako. Hata hivyo, jitahidi sana kumtumia mpenzi wako angalau SMS 5 kwa siku. Meseji hizo hutumwa kwa muda maalum. Mathalan, baada ya kuamka asubuhi, unapaswa kumtumia ujumbe mzuri wa kumtakia asubuhi njema mpenzi wako na kumtakia pia kazi njema. Mchana, mtakie mpenzi wako mlo mwema na mtie hamasa ya kufanya kazi. Na alasiri, mtumie ujumbe wa kichekesho angalau kumtoa stresi za kutwa nzima. Mfanye atabasamu. Usiku, mtumie ujumbe wa kumpa pole kwa kazi, kisha malizia kwa kumtumia ujumbe mwanana wa kumtakia usiku mwema. Kama nilivyoeleza awali, unaweza kutuma meseji nyingi zaidi kulingana na uwezo wako na muda wako pia, lakini zingatia kutoathiri majukumu yenu ya kikazi. Inawezekana mpenzi wako huko aliko ana kazi nyingi na ratiba zake huwa zinambana sana. Kama hivyo ndivyo, unapaswa kuhakikisha humtumii meseji nyingi sana, kwani unaweza kumkera kwa milio ya simu kila wakati. Kwa upande wako pia, usiwe chizi wa mapenzi. Sio kila wakati ni wa kuchati na mpenzi wako. Angalia usiathiri majukumu yako pia. Ni vyema kuangalia sana ratiba ya mpenzi wako hasa wakati wa mchana. Na hii itakufanya uangalie swala la kumpigia simu na kumwandikia SMS. Unaweza kumpigia simu angalau mara 2 kwa siku, kisha baada ya hapo ukamwachia muda wa kufanya kazi. Hata SMS zako zisiwe nyingi kama nilivyoeleza awali. Usiku ni muda mzuri sana wa kumfanya mpenzi wako awe karibu na wewe zaidi kimapenzi. Kwa kutumia simu zenu mnaweza kuchati kwa muda mrefu mkitumia lugha laini za kimapenzi. Pia mnaweza hata kukutana kimapenzi kwa kutumia simu zenu. Hapa wakubwa mtakuwa mmenielewa. Mnaweza kufanya kila kitu kwa sauti laini zitakazoamsha hisia zenu na kujikuta kila mmoja akiwa anaridhika kwa kusikia tu sauti ya mwenzi wake. Kumbuka, kama kweli mnapendana kwa dhati, penzi lenu haliwezi kufa kirahisi hata kama mko mbali kiasi gani. Ni wewe tu kuwa mtundu na mbunifu. Hii ni Sheko TV, maisha kwanza.